Hali gani msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, nikukaribishe sana sana katika wasaa mwingine mzuri wa kipindi cha Ushuhuda. Basi nikukaribishe, ndo leo muda umewadia, siku ndio hii hapa, tayari kabisa kwa ajili ya kusikia ushuhuda ule ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu sana. Nikukaribishe sana wewe mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Ushuhuda, lakini pia nikukaribishe wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza leo unasikiliza kipindi hiki cha Ushuhuda. Karibu sana popote pale ulipo, tuweze kwenda sambamba hadi pale ambapo mimi nitakuja kwa ajili ya kukuaga. Langu jina ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe binticha. Mimi niko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kukuletea ushuhuda huu ambao nimeweza kukuandalia katika siku ya leo. Ninaye mgeni hapa studio, mgeni ambaye ana ushuhuda mkubwa sana. Mapito yake ni makubwa sana sana msikilizaji, lakini naamini kupitia mapito haya utajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yuko hapa atatueleza kuhusiana na ushuhuda wake, jinsi ambavyo alijikuta akitumikia nguvu za giza na miungu wengine akiwa mganga. Hakutaka kuwa mganga, lakini ni kwa sababu ya kutafuta uponyaji kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo, magonjwa mbalimbali ambayo yalimsumbua. Aliwezaje kutoka huko? Aliingiaje huko? Kwa sasa yuko wapi? Anafanya nini? Anaendeleaje? Yote utayapata iwapo utafuatilia ushuhuda huu mpaka pale tamati. Karibu na tuweze kwenda wote hadi pale ambapo nitakuja nikuage. Mkaribishe na mwingine, mwambie kipindi cha Ushuhuda kipo hewani, usisikilize peke yako. Karibu sana. Na moja kwa moja mgeni wangu amekwisha ingia hapa studio na nimkaribishe sana. Habari ya uzima?
Ni nzuri. Vipi hali yenu?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, jina la Bwana libarikiwe. Basi nashukuru sana kwa kunikaribisha kufika mahali hapa. Kwa majina yangu naitwa John Damiano Bayachamo, ni mzaliwa wa Bitale mkoa wa Kigoma, pale ndipo nilipozaliwa.
Basi mimi nikukaribishe sana John. Kwa kifupi tu, ushuhuda wako unahusiana na kitu gani?
Ushuhuda wangu unahusu na mapito ambayo nimepitia katika maisha yangu.
Mapito hayo yanahusu nini?
Mapito hayo yanahusu kabla sijaingia katika wokovu, jinsi ambavyo katika ulimwengu wa dunia ulivyoweza kukamata maisha yangu.
Sawa sawa. Haya, msikilizaji, umesikia, huyo ni John Damian, tupo naye katika siku ya leo na anao ushuhuda mkubwa tu. Ni kuombe basi tuweze kuongozana hadi pale ambapo tutakuja tukuage hapo baadaye. Basi moja kwa moja mimi nikukaribishe ili utupatie historia na ushuhuda wako kwa ujumla. Karibu sana.
Asante sana. Basi ndugu msikilizaji unayeweza kunisikia, ninaomba uweze kufungua masikio yako uweze kusikia kile ambacho nimekuletea kwa ajili ya siku ya leo, na kiweze kuwa baraka ya maisha yako katika changamoto ambazo pengine unaishi nazo na pengine umeshindwa kuelewa kwamba tatizo, kwamba pengine umefikiria kwamba haliwezi kututulika, lakini kumbe tatizo kabisa Mungu anaweza akalitatua. Nipende kukueleza kama nilivyosema, naitwa John Damiano Bayachamo, ni mzaliwa kutoka pale Bitale mkoa wa Kigoma. Ilikuwa mwaka 2005 mimi nilikuwa nikijishughulisha na kazi ya ulanguzi wa mafuta kwa wale wanaojua vijiji mbalimbali kutokea Mkongoro na Kizenga. Nilikuwa nikifika huko na kuchukua mafuta na kuyapeleka mjini kama Ujiji, Kahabwa, Gungu. Basi hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ambayo ilinifanikisha katika maisha yangu. Kwa upande wa elimu sikubahatika kupelekwa shuleni, kwa hiyo sikubahatika kabisa kusoma, ila Mungu alifanya njia kwa namna nyingine. Maana mwanadamu anaweza akasema kwamba usisome, lakini Mungu naye akafanya njia nyingine. Kila ambacho Mungu anakusudia huwa hakipangiki.
Ina maana wewe tu ndio kusoma katika familia ama wote kabisa, na mlikuwa wangapi?
Katika familia yangu baba alioa wake kama wengi. Sasa mimi nimezaliwa kwa mama wa kwanza ambaye sikubahatika kusoma kwa sababu ambazo walishindwa kuishi pamoja, wakawa wametengana kwa wakati huo. Kwa mimi nikakulia kwa baba mlezi. Kwa hiyo huduma ya kupata elimu sikubahatika kuwa nayo hiyo.
Basi katika mwaka wa huo nikiwa nimetoka sasa Kizenga kwa ajili ya ulanguzi wa mafuta, nilifika nyumbani kitu kama saa 1 kasoro. Baada ya kuwa nimepewa maji, mke wangu akaniambia kwamba baba yako mdogo alikuwa mahali hapa na kwa ajili yako akawa amehitaji kwamba mfanye maongezi kidogo, na kwa sababu hajaukuta amesema kwamba jitahidi sana ili uweze kufika kule aliko muweze kuonana, hata ifike saa 3 jitahidi muweze kuonana naye. Basi na kwa sababu ya kutii sauti ya wazazi, mimi niliweza kufika kule. Baada ya kuwa nimefika kule kitu kama saa 2:30 na karibia kwenda saa 3, ghafla alitokea mama mmoja kutoka ndani. Nikaona watu wakakusanyika mahali pale. Baada ya kuwa wamekusanyika, ghafla wakatoa kitu vinavyoitwa kama nyungo fulani hivi za kina mama ambazo mara nyingi wanapenda kupembulia kama mchele hivi na vitu vingine. Ndani ya vile ya kile kitunga kulikuwa na vitu kama maharage, uwele, mtama na mahindi, mbegu za misusa na pombe na ugali na nyama na vitu vingine ambavyo vilihusu kile ambacho alikuwa amelenga. Lakini wakati huo mimi nilikuwa sijui kwamba pengine kuna kitu gani ambacho wamelenga juu ya kile, na baada ya kufika pale nilikuwa sijaambiwa kwamba kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo niliona tu yule mama anatoka ndani na vitu hivyo vikaanza. Ghafla nikaitwa katika kikao kile kwamba njoo, nikawa nimekaa pale. Basi baada ya kukaa pale, yule mganga wa kienyeji akaanza kutoa maelezo kwamba sasa itabidi mtakuwa mnakula halafu chakula mnadondosha pale chini. Kwa tulifanya hivyo, mara ukila nyama unarusha pale nyama nyingine chini, mara ukila maharage unarusha pale, sijui ugali unakata unakula unarusha pale. Kwa hiyo vyote mpaka pombe zikanyoa, mara zingine unamwaga pale, sijui togwa unakunywa unaweka pale.
Ina maana walikuwa ni kama watu wangapi? Na je, ulikuwa una taarifa kwamba wanakuja, mmekubaliana ama ilikuwaje?
Yaani ndugu mtangazaji, nilikuwa sielewi kitu chochote ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kwa hiyo yule mganga wa kienyeji alivyokuwa akisema vile, mimi mwenyewe nilikuwa nabaki na shangaa mpaka nashindwa kuelewa kwamba pengine wanafanya vile kwa malengo yapi.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa kitu kama sita tu, kwa sababu ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa imekusanyika pale. Kwa hiyo mimi nikawa nimesimama kama sehemu ya jina la kifamilia kuu, kwa sababu wakati huo babu alikuwa hayupo pale, alikuwa Mwanza. Kwa maana hiyo ni jina langu lilitumika badala yake. Basi yalipofanyika pale, nikaona wakafurahi wao, huku nikitafakari kitu gani kinachoendelea. Pengine inawezekana baada ya zoezi lao hili kuna kitu ambacho kitakachoendelea. Baada ya pale, yule mganga wa kienyeji niliona na waelezea kwamba, akaanza kumwambia faza yule kwamba sasa kuanzia leo utakuwa ukitaka kwenda kama ni kusafiri, unatoka na begi lako ndani unaliweka maeneo hapa, halafu unapiga magoti unawaambia kwamba jamani, wazazi wangu, mimi ninaondoka. Na ukitoka kule katika safari yako tena inabidi tena mizigo yako uiweke tena hapa chini, usiingie ndani mpaka umepiga magoti eneo hili na kusema kwamba wazazi wangu nimefika tena. Kwa hiyo hayo ndio mazungumzo ambayo waliokuwa kipewa na yule mganga wa kienyeji. Baada ya kupewa yale maelezo na mganga wa kienyeji, basi mimi niliona hakuna kitu kingine kinachoendelea, ikabidi mimi niweze kutoka pale na kuweza kufika nyumbani. Lakini sikujua kwamba ni kitu gani ambacho kabisa kilichokuwa kimelenga au kilichokuwa hatima yake kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nilichukulia ile jambo ni jepesi na nikaona kwamba ni kitu cha kawaida tu kwamba wanajua wao labda walichokuwa nahitaji. Basi mimi nikawa nimerejea nyumbani. Baada ya miezi kupita kama miezi mitatu, hapo ndipo tatizo sasa lilipoanza kujitokeza juu ya maisha yangu. Ghafla nikaanza kuwa nasumbuliwa na tumbo.
pasipo kujua tatizo ni nini. Na kwa sababu sikubeza kule, akili yangu ikawa imekomalia kwamba na kufikiria kwamba yawezekana tumbo linalonisumbua ni yale maji tu ambayo pengine mtu anapita, tunapita tunaombaomba kutokana na changamoto za barabarani. Kwa hiyo nikachukulia vile kwamba yawezekana tu ni namna tu ya mvurugiko wa maji tunayochanganya changanya mara haya mara haya. Kwa hiyo mimi nikaendelea, lakini siku kadri zilivyokuwa zikiendelea ndivyo tatizo lilivyokuwa likiongezeka bila kujielewa. Ghafla naanza kusikia mwili umechoka. Ikafika hatua nikawa nasikia kama vitu vinaanzia kwenye kichwa, kikifika kwenye tumbo natokwa na jasho la ghafla, nabaki nimechanganyikiwa, tatizo ni nini? Wala sipati kuelewa. Nikijaribu kuuliza kina faza wa pale, wadogo ambao walikuwa pale, hawataki kueleza kwamba pengine nini, wala hakuna aliyetokea kuniambia kwamba labda tumia hivi au fanya hivi. Basi nikaendelea kupata matatizo. Mwaka ukapita. Baada ya kuwa umepita, matokeo yake nikaanza kushtuka sasa, tatizo ni nini? Kila mmoja anasema anavyojua yeye kwamba yawezekana, wengine wanasema ni typhoid, lakini nikajaribu kuingia kwenye vipimo vya typhoid, ikaonekana kwamba sina typhoid. Baadaye ikawa nikapima vipimo vingine, kwa hiyo ikabaki sasa, maana ni kipimo hiki naambiwa kwamba nina amiba. Nikijaribia kupewa dawa zile za amiba siponi. Basi na kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa kwa dini yetu na mafundisho yake, nilichukulia na mimi sasa pengine nichukue uamuzi sasa wa kuhangaika ili niweze kujikizi kwamba msaada. Ndipo nilipoanza
Sawa sawa. Kumbe kwa wakati huo pia ulikuwa na dini ambao ulikuwa unaabudu kawaida kabisa.
nilikuwa na dini yangu ambao nilikuwa katika dini yangu ambayo ni kubwa, ambayo haiamini juu ya wokovu. Baada ya hapo nikawa nimejikita sasa kwenye waganga wa kienyeji ili niweze pengine na kupata msaada. Na kila nilivyokuwa nikienda kwa waganga wa kienyeji naambiwa kwamba nimerogwa. Lakini tatizo lile wanapojaribu kunishughulikia, tatizo lile halitoki, linaendelea kuwa pale pale. Namaliza hapo nahama kwa mwingine. Nikifika kwa yule mganga mwingine tena, naye anasema kwamba nimerogwa. Lakini sasa tatizo liko kwenye kutibu. Hakuna anayeweza kusema kwamba amelifaulu kwamba uweze kulitibu tatizo lile, linaendelea kuwa mzigo. Ikafika hatua nikawa nakimbia sehemu zote. Hospitali nikiingia naambiwa sasa ni typhoid. Napewa vidonge vya typhoid, lakini siponi, tatizo langu liko pale pale. Ikafika hatua nikabaki sasa mimi ni wa kulala tu, na wala sijui ni kitu gani kitakachoendelea juu ya maisha yangu. Ikabaki tu ni wazo moja tu, nafikiria kwamba sasa kama ni wakati wa kufa ndio huu. Kwa moja kwa moja ile hali ya kufikiria kwamba nitaendelea kuwa mzima ikapotea, kwa sababu kila kiungo kilikuwa sasa hakiwezi kufanya kazi. Ikafika hatua kwamba hata ile hali ya kusema kwamba nina ndoa haiwezekani tena, kwa sababu kila kitu kimeharibika.
Na kwa wakati huo ulikuwa na familia yako kabisa ama familia pia ilikuwa imeondoka? Na hukutueleza kuhusu familia, kama ulikuwa na mke na watoto pengine, ilikuwaje hapo?
Nilikuwa na mke na mtoto mmoja.
Baada ya kuugua sasa uliendelea kukaa nao?
Baada ya kuwa nimeugua, tuliendelea kuishi na yeye ndiye alikuwa akinisaidia huku na huku katika hali ya utafutaji na kuendeleza mambo mengine huku, wakati mimi naendelea kuwa mgonjwa zaidi. Baada ya hapo
Na ile wale ambao waliweza kukupatia masuala yale ya kiuganga kipindi kile, waliokuita kwenye kikao, wao hukuwafuata kuelezea kuhusu tatizo lako?
Kwa sababu wale asilimia baada ya kuwa wamekamilisha mambo yao walionyesha kutokuwa karibu pamoja na mimi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ile hali ya kusema kwamba maelewano yapo kabisa. Kwa hiyo nikabaki na hangaika mimi kama mimi. Ni kama vile nimetelekezwa. Kwa sababu hata yule ambaye alikuwa karibu, ambaye alikuwa ni ba mdogo, hakuonyesha ule ushirikiano wa kusema kwamba ngoja tuhangaike pamoja na wewe. Aliona lile tatizo ni kama vile tu la kawaida. Basi baada ya kuwa tumeendelea pale na kuhangaika kwa waganga mbalimbali, sema pale Kigoma waganga wengi niliwafikia, lakini hakuna aliyeweza. Kumbuka mganga mmoja ameenda akaniambia kwamba tatizo lako ni dogo sana. Ni dogo. Akasema nunua chungu. Nikanunua chungu. Akasema na ununue mita 1 ya sanda. Nikanunua mita 1 ya sanda. Akasema na ununue kuku mwekundu. Nikanunua kuku mwekundu. Nikawa nimefika pale. Kwa kweli ni kitu ambacho sitoweza kukisahau katika maisha yangu. Kitu ambacho alichokifanya ndugu mtangazaji, aliweza kunipa fimbo na kunipa kile chungu niweze kukanga vile vitu alivyoviweka mle wakati anaendelea kusoma kitabu chake anachokiamini yeye. Basi nilikanga kiasi cha kwamba ile fimbo mpaka ikaisha.
Unaposema kukanga unamaanisha nini?
Kukanga ni kama jinsi ambavyo kina mama wanakanga kwenye chungu kama karanga aiza vitu vingine.
Aha, ukaviweka kwa pamoja ukaanza kuvikanga.
Kwa hiyo viliwekwa vile vitu kwa pamoja. Kwa hiyo nikaanza kukangia ule mti kiasi kwamba mpaka kile chungu kikawaka, kikawa na chenyewe moto mzima. Wakati huo anaendelea kusoma kitabu kile anachokiamini yeye kwa imani yake. Basi mpaka ile fimbo ikaisha. Nikatamani sasa hii fimbo sasa imeisha, na wakati huo anaendelea, inakuwaje? Wakati huo nimepewa masharti, ninakanga niko uchi. Na kwa sababu nilikuwa nina shida nikifikiri kwamba tamaliza tatizo, nilikubaliana na jinsi alivyohitaji yeye. Mpaka alipomaliza anakuta sasa mimi nimekaa pale, maana fimbo nimeishiwa, natamani kwamba labda ningekangia hata mikono. Kwa sababu najua ukishaugua wakati mwingine afika tu ambapo unachanganyikiwa, unakuwa huna akili hiyo sahihi. Basi baada ya hapo nilichokiambulia tu ni chara alizonichanja katika mwili na kunipaka dawa basi, na mambo mengine. Akachukua kile chungu akawa amekizikia chini. Kwa hiyo tukawa tumeishana, lakini tatizo lile likaendelea kuwa pale pale. Basi kwa wakati huo nikaona sasa haina jinsi, nikawa nimeenda Mwanza. Mwanza katika familia kuu, ili kwamba pengine naweza nikapata ushauri wa kifamilia kuu, kwa sababu wale ni watu ambao wamekuwa, kwa sababu babu na bibi walikuwa bado wanakaa kule. Kwa hiyo nikahitaji kwamba nipate mwongozo wa namna ya maisha yao pengine walioyaishi, ili waweze kunipa historia. Lakini nilipofika pale, ndugu mtangazaji, sikupata aina yote ya msaada. Matokeo yake watu walikuwa wakitoka nje na kucheka na kusema kwamba nimejiuguza. Nakumbuka kitu ambacho sitokisahau, faza mdogo aliniambia niende nikapime tena. Nilipoenda nikapima kwa yule daktari, daktari akapima akaona kwamba ugonjwa unaonisumbua ni amiba. Na akawa aliponipima mimi nikawa nimerudi. Kaambia faza akaniambia kwamba basi baadaye utajia dawa kwa huyo daktari, tabaki naongea naye. Lakini wakati jioni nilipoenda, yule daktari alinipa daftari kwa masikitiko makubwa na kuniambia, je, huyu aliyekuleta hapa ni nani yako? Nikasema yule ni baba yangu mdogo. Akasema kwa nini amesema nisikupe dawa ya aina yote? Nikasema kwa kweli mimi siwezi nikajua kama amefikia hatua hiyo. Ameniambia nisikupe dawa ya aina yoyote. Basi ni yule daktari alinipa daftari, nikawa nimerudi. Niliporudi nikaendelea kuishi pale.
Kwa hiyo hukumuuliza ba mdogo kwa nini aliamua vile?
Baada ya yule faza kupewa daftari, nilienda nikamwonyesha, yeye akaniambia kwamba wewe nenda nyumbani, hizo dawa nitakuja. Lakini daktari alikuwa ameshaniibia siri kwamba amesema kwamba nisikupe dawa aina yote.
Kwa hiyo ile daftari ikabidi nirudishe nyumbani. Jioni nilipofika nikasubiri zile dawa kama ataleta, hakuleta kitu chochote. Kwa hiyo nikaendelea kuhangaika huku wakiendelea kucheka kama kifamilia kwamba nimejiuguza ili niweze kupatiwa msaada wa aina yote ya kipesa. Sasa kwa wakaingia wao katika ratiba ya kifedha, lakini mimi ninaumwa. Wakati huo nilikuwa na uwezo wa kuvaa nguo, haijalishi ni jinsi, lakini ndani ya dakika 5 lazima nguo zote ziwe zimekauka, kwa sababu kile kitu kilikuwa kinapanda, yani kinatoa mpaka mfuke. Unaona? Kwa hiyo kinapopanda kinaingia kwenye akili, halafu kinatoa mfuke. Sasa ule mfuke unakuja unatokezea kwenye kitofu.
Yaani ni kama mwili ulikuwa unachemka.
Mwili ulikuwa unachemka, yani kama vile mtu amechemsha maji. Alafu baadaye ule mfuke unakuja kutokea kwenye nini? Kwenye kitofu. Kwa hiyo mwili wote nabaki kama sina akili, kiasi kwamba ina maana hata gari ilikuwa ikipiga honi nashtuka, yani manusura kutaka kama vile kuanguka kule kwenye gari. Kwa hiyo nikaona naogopa hata barabarani nisiondoke. Haijalishi mtu anaendesha basikeli, lakini akipiga hata honi ya kengele, mimi ni wa kuanguka tu, kwa sababu tayari nina tatizo lile. Baada ya hapo mimi nirudi nyumbani. Baada ya kuwa nimerudi nyumbani, nikaendelea na tatizo lile lile la kukimbia kwa waganga, kujihami, lakini sikuweza kupata nafuu ya aina yoyote. Na baada ya hapo kila mmoja alikuwa anaendelea kuzungumza habari, wengine wanasema kwamba pengine, wengine waganga wanasema kwamba ni mizimu, lakini wanasema kwamba nina uwezo wa kuitibu, lakini wanashindwa. Tatizo likaendelea kuwa sugu vile vile. Nakumbuka siku moja mama mmoja akaniambia kwamba nenda Ujiji. Nikawa nimeenda pale Ujiji, mama mmoja akawa amenipatia dawa ya typhoid, nikawa nimeitumia. Baada ya kuwa nimeitumia nikapata kama kahueni kidogo, nikawa nimepata nguvu kidogo, nikafikiri kwamba pengine nimepona sasa. Kwa hiyo nikawa nimekuja katika mkoa wa Tabora. Baada ya kuwa nimekuja Tabora kibiashara, nikakaa miezi kama minne hivi. Lile tatizo likarudi reverse tena, tena kwa nguvu nyingine. Nikasema hii tatizo mbona linaendelea? Nikajaribu kuhangaika kwa waganga humu Tabora humu, my savior, hakuna aliyeweza kunitibu. Akatokea mganga mmoja kutoka Kigoma tena, alipokuja kuniangalia akasema tatizo lako ni dogo, nataka nikutibu kijana. Nikasema sawa, tukaelewana. Na yeye tena akaniambia kanunue sanda, kanunue chungu, nunua kitambaa kimoja chekundu na cheupe. Nikawa nimenunua. Akaenda akatengeneza mambo yake, akanipeleka Rwanzari kwenye yale makaburi, akanioshea kule na kunichanja chale. Lakini ndugu mtangazaji, tatizo likaendelea kuwa sugu vile vile. Nikabaki nashindwa kuelewa. Sasa kila mmoja, kwa sababu tumo ndani ya mji, kila mmoja akaanza kusema ya kwake, yawezekana una ukimwi. Ndugu mtangazaji, niliweza kutoka mahali hapo Marando, nikawa nimeondoka mpaka Kitete pale. Lengo ni nikahakiki, je, nina ukimwi? Ingawa tatizo nilikuwa naliamini kabisa limenirudia ni lile lile kwanza Kigoma. Nikaenda pale, nikaanza kusubia, nikapanga foleni ili niweze kupima ukimwi. Lakini nikawa najiuliza, nikiwaangalia wale ambao wameathirika ni tofauti na mimi, na majibu hayaji, nina ukimwi kweli? Ghafla katokea rafiki yangu mmoja, kapita nyumbani, wife akamwambia kwamba ameenda Kitete. Kaja mpaka katika ile hodi. Yaani yule kijana rafiki yangu alifika na nishika mkono kuniambia kwamba turudi. Mimi nakwambia wewe umeshachanganyikiwa, hauna ukimwi wa aina yote. Hivi hujaona watu wenye ukimwi? Akanipeleka kwa sababu nilikuwa nimebaki sasa kama mtoto, kwa sababu yani mimi mwenyewe nikijipima kwenye mizani ni kama vile najiona kabisa nina ukimwi. Tatizo limekuwa sugu. Baada ya hapo kaendelea tena hangaika kwa waganga wa kienyeji. Kaenda kwa mganga mwingine akaniambia kanue kuku. Nikanua kuku. Akasema kanue na kitambaa mita 1 ya sanda, nikanua tena. Baada ya kuwa nimenua na vitu vingine, ndugu mtangazaji, kilichofanyika pale, ilichinjwa ile kuku na nikanyweshwa ile kuku, ile damu ya ile kuku. Ndio ikawa tiba yangu hiyo. Lakini baada ya siku chache tatizo likaendelea kuwa vile vile. Nikaona sasa haina jinsi, nifanyeje? Ikabidi nirudi nyumbani Kigoma. Niporudi nyumbani Kigoma, nikaenda kwa mtaalamu mmoja, naye tena akanipima, akasema sasa Tatizo lako nimeliona, unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, na hii mizimu inataka ufuge kondoo.